Baba umejawa na neema Yesu. Baba wewe umejawa na neema, ndiposa nakupenda Baba yangu wewe, ndiposa siwezi nani kama sio wewe Bwana, nitamtukuza nani kama sio wewe?
Zigaragare, zigaragare, na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia. Nimemuona, nimemuona huyu Simba wa Yuda. Oh, haleluya, nimemuona akiguruma milima inayeyuka. Nimemuona huyu Simba wa Yuda. Nimemuona. Oh, haleluya, nimemuona Yesu Simba wa Yuda. Oh, akinitetea, akinipigania. Nimemuona Yesu Simba wa Yuda. Haleluya. Ah, shangwe, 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 shangwe. Hakuna kama mfalme wa falme. Yesu ni mzuri zaidi. Oh Baba, kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Oh, kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Wangeniweka chini Neema ya Yesu ae. Neema ya Yesu inanitosha, wacha nimshukuru eh.
Neema ya Yesu inanitosha, neema ya Yesu.
Ah! Haleluya!
Neema ya Yesu inanitosha, mimi ninashukuru.
Eh! Ah, neema ya Yesu inanitosha, neema ya Yesu ae. Neema ya Yesu inanitosha, wacha nimshukuru eh.
Neema ya Yesu inanitosha, neema ya Yesu.
Oh! Ay, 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 ay.
Neema ya Yesu inanitosha, mimi ninashukuru.
Neema ya Yesu asubuhi, neema ya Yesu hata jioni, neema ya Yesu inanitosha, wacha nimshukuru eh.
Neema ya Yesu inanitosha, neema ya Yesu.
Aha! Ay, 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 ay.
Neema ya Yesu inanitosha, mimi ninashukuru.
Ah! Inua, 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 inua. Inua Yesu, inua. Bariki, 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 bariki.
Yesu, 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 Yesu.
Shangilia. 1, 2, 3, 4.
Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la Bwana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema beware of Laban. Beware of Laban. Basi mchunge Labani. Beware of Laban. Basi tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Mwanzo 30. Mwanzo 30 hapo 27, na Mungu atawabariki sana. Tahadhari na Labani. Beware of Laban. But Laban said to him, if I found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me through you. Sema amen.
Amen.
So huyu ni Labani anaongea na Yakobo aliyekuwa ameenda kwake kwa sababu alikuwa anapotelea ndugu yake Esau. Haleluya.
Amen.
Wamekaa na Labani kwa kipindi cha muda mrefu, na Labani kumbe amekuwa akijifanya ni mzuri kwake, ila hali sio vile, amekuwa akimfyonza baraka ambazo Mungu aliweka na baba yake pia aliweka ndani ya huyu Yakobo. Haleluya.
Amen.
Amen.
So maandiko inasema kwamba Laban akaambia Yakobo bayana, maana amekwisha mnyonya kwa kipindi cha muda mrefu. Laban akamwangalia, akaona huyu kijana wakati alikuja kwangu alikuwa amejaa baraka tele, na wakati alikuja kwangu mimi nilikuwa na mifugo chache.
Yes.
Sema amen.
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 Na alikuwa anatumia miungu aone kama atabarikiwa, lakini bado vile viwango vya juu ya baraka hazikuwa zinaweza mfikia.
Hakubarikiwa. Hakufika. Oh yes.
Ninakuambia wanaotumia uchawi si kwamba wao ndio wako na baraka.
Yes. Yes.
Baraka zinatoka kwa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Baraka zinatoka kwa Mungu.
Yes.
Na leo hii nataka ujue kwamba shetani ana chake,
Yes.
Hana.
baraka ni za Mungu.
Yes.
Na kenye wao hufanya ni wao huingia katika ulimwengu wa rohoni, wajue venye watajakua zile baraka ambazo Mungu ameachilia watoto wake wapokee, na watoto wamezubaa, hawajitambui wala kujielewa.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Magari mazuri unayotamani ni za Mwenyezi Mungu wetu.
Yes.
Yes.
Amen.
Ile hali mzuri ambayo unatamani ni ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Shetani ana yake.
Hana
Amen.
Kenye anafanya ni kuiba
chake.
Yes.
Yes.
kile ambacho ni chako, kwa sababu wewe wakati mwingine haujaweka tahadhari na
Yes. Yes.
Amen.
yule ambaye anakumaliza.
Ni ukweli.
Sema amen.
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 So Laban alikuwa hata kama ni ndugu ya Rebeka, he was a diviner.
Yes.
Alikuwa na access ulimwengu wa rohoni by divination.
Yes.
Na ujue ya kwamba baraka zilikuwa zimewachiliwa juu ya Yakobo, na baraka nimekuambia ni za Mungu.
Ni za Mungu.
Ujue ya kwamba Yakobo baba yake ni Isaka, Isaka baba yake ni Ibrahimu, Ibrahimu baba yake ni Tera.
Yes. Yes.
Na Tera wakati alikuwa In the land of the Ur. Alikuwa anang'ang'ana venye atabarikiwa, venye atapata kupanuka na kustawi.
Yes.
Na pia yeye walikuwa wanatumia miungu, na akajaribu akaona by the gods kwamba Kanani kumebarikiwa,
Yes.
Yes.
na akaanza mwendo wa kuondoka aende Kanani. Lakini alipofika Haran, safari ikaishia pale na akafa pale. Tera alipokufa pale Haran, hapo ndio Mungu aliingilia kati, ndiye aonyeshe hawa, aonyeshe hii familia.
Yes. Mm. Yes.
It is not by the gods you can be blessed.
Yes.
The blessings are all mine.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na sasa wakati Tera alikufa, Abrahamu Mungu akajitokeza kwake, akamwambia Abrahamu, hebu toka hapa, anza safari tena, uende kule na kupeleka.
Yes.
Hakuwa anajua anaelekezwa kule. Baba yake alijaribu kufika na akashindwa kufika.
Akashindwa. Yes.
Na sasa wakati alisikia hiyo, akaamini hiyo sauti, kwa sababu alikuwa amezoea kuongozwa na miungu.
Yes.
Yes.
Sasa huyu pia ni Mungu ameingia amuongoze yeye. Akamwambia, wachana na watu wenu, wachana na hao watu, enenda kule na kupeleka. Na akasikia na akaamini na akaanza mwendo.
Yes. Yes.
Abrahamu akatembea akafika mahali pa eneo ya Kanani. Mungu akamwambia, basi sasa hapa nitakuja kupatia uzao wako.
Yes.
Na wakati alikuwa anaitwa, Mungu akamwambia in the book of Genesis 12:3 kwamba wewe nimekubariki, na wale watakubariki nitawabariki, wale
Yes.
Amen.
watakulaani nitawalaani, na watu wote duniani watabarikiwa kupitia wewe.
Ni kweli. Through. Yes.
So the seed of Abraham was blessed by God.
Yes.
Yani that seed had access to the heavenly blessings. Sema amen.
Amen.
Wewe mtoto wa Mungu umeokoka.
Yes.
Wewe ni mbegu ya kubarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Uko na uwezo wa kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, na anytime ujue ya kwamba unapoitisha baraka hizo hutoka kwa stores ya Bwana, kwa sababu wewe ni mbegu yake because umeokoka. Hallelujah.
Amen. Amen.
So Abrahamu akaambiwa kwamba dunia mzima watabarikiwa kupitia kwako. Ni kusema baraka ziko na Mungu, na akiziachilia anaziachilia through Ibrahimu.
Yes. Ni ukweli.
Hallelujah.
Amen.
Na wengine wote duniani kama wanataka baraka za Mungu, si za shetani, zitapitia nani? Ibrahimu.
Ibrahimu.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna yeyote yule angeweza kubarikiwa ila kupitia Ibrahimu.
Ni kweli.
Mbegu yake ilibarikiwa na Mungu kuaccess baraka za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yes.
Na hata wakati alilala na Hagai, maana Mungu aliweka agano kwamba nitakupatia mtoto na atakuwa baba wa mataifa. Ilibidi hata Hagai wakati alipata Ishmaeli na Abrahamu, hata yeye aliwekwa baba wa mataifa.
Hagai.
Ni kusema baraka zinatoka, they are being sourced from Abraham. Baraka za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sasa agano lilikuwa juu ya Abrahamu na Sarai, na wakaja wakapata mtoto wa kijana aitwaye Isaka. Haleluya.
Amen.
Na Abrahamu akabarikiwa, baraka za Mwenyezi Mungu zikafurika ndani ya maisha yake.
Yes. Yes.
Na ikafika level uzao yake ikakuwa mkubwa, baraka mingi, akatenga Isaka na akabariki Isaka. Baraka mingi akaachilia Isaka. Wengine waligawiwa tu baraka tudogo tudogo tu, watoto wa Ketura na huyu mtoto wa Hagai. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Abrahamu akawaweka mbali na Isaka ndio wasimkulie baraka ambazo ni za Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen.
Sasa mbegu ya Yakobo imeanza kusambaza baraka, haleluya, za
Yes.
Amen.
Mwenyezi Mungu, na wewe ndio hiyo mbegu. Isaka mwenyewe wakati alisikia ako karibu kuondoka, amezeeka, hawezi ona, akaongea na mtoto wake mkubwa Esau, akamwambia Esau, enda porini, winda mnyama, kuja unipikie, Nikule nishibe,
Yes.
Nikubariki.
then kenye iko ndani yangu, baraka ambazo zi ndani yangu zilizoachiliwa juu yangu na Ibrahimu, ambazo pia ziliachiliwa juu ya Ibrahimu na Mungu, niachilie kwako.
Niachilie. Yes. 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 Yes.
Impartation of blessings.
Yes.
Esau akaenda porini, lakini Yakobo pia mama yake akamwambia, nimesikia ndugu yako anataka kubarikiwa na baba yako, wewe enda kwa zizini, chukua kondoo tuchinje haraka haraka kabla ule atoke mawindoni, tuwe tumemlisha baba yako, ndio akubariki wewe badala ya Esau. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ikawa hivyo, Isaka akabariki Yakobo, baraka zote alizoachiwa na baba yake akaziachilia in the realm of the spirit kwa Yakobo.
Ibrahim. Kwa
Amen.
All spiritual blessings akaachilia kwa Yakobo. Kijana mkubwa alipokuwa anakuja, kapata ule amekwisha barikiwa, anauliza baba yake, hakuna hata baraka moja umeniachia? Kumbe aliachilia zote. Ni kusema spiritual blessings zote ambazo zinakuwa hold manifest in the physical baadaye zimeachiliwa Yakobo. Hallelujah.
Amen.
Amen. And Esau could do nothing about it. So wakati zimeachiliwa Yakobo, Esau akakasirika na ndugu yake.
Yes.
Sema, huyu ndugu yangu amenidanganya mara mbili. Wakati mmoja nilikuwa niko njaa, akanidanganya nimpatie the birthright to be firstborn. Nikampatia in exchange of lentil, dengu.
Yes.
Sasa tena amecollude na mama yake, wamechukua baraka ambazo mimi nilikuwa nipatiwe. Akakasirika na yeye akataka kummaliza. Basi sasa mama yake akamwambia, potelea kwa anko yako Laban. Yeye akasikia, because sasa alikuwa afraid, he had fear, akaogopa, akasikia mama yake akaenda. Wakati alienda, along the way, unajua anaenda, yeye ndiye amebeba baraka ambazo ziliachiliwa na Mungu juu ya babu yao Ibrahimu.
Yes.
Sasa bado amezibeba, ziko katika ulimwengu wa rohoni, amejaa. Mungu anaona huyu anaenda kunyanyaswa, anaenda kufyonzwa baraka juu hajui. He is naive.
Ajui.
He is still naive. Hajui. Very innocent. So Mungu anamtembelea kule Betheli wakati alikuwa analala, lakini bado aliendelea na safari. Wakati ametembelewa Betheli, Mungu alimwambia, nimekubariki na nitakulinda, nitakuchunga. So unaona God is confirming kwamba zile baraka zimeachiliwa na Isaka ziko ndani yake. Mungu anajidhihirisha kwamba amekwisha bariki.
Bariki.
He is a blessed man.
Amen.
By then, could he knew by then that he was a blessed man, angekatisha safari ya kufika kwa Laban.
Ni kweli.
Angebaki Betheli, ajiestablish Betheli, because hapo Betheli Mungu alimulinda.
Betheli, yes. Yes.
Amen.
Mungu alimkinga,
Yes.
Yes.
alimtenganisha na wanyama wa pori wasimmalize.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So Mungu angeshindwa kumpatia provision ya chakula, angeshindwa. Mungu angeshindwa kumjengea.
Ni ukweli.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Kumsaidia ajenge, angejenga na ajiestablish. And because hajui na mawazo yake is all focused kwa uncle yake.
Kwako. Yes.
Venye sisi badala tuangalie Kristo, unaangalia uncle ndiye akubariki wewe. Wacha nikwambie, uncle hakuna siku atakubariki. He will only know whatever is in you.
True. Yes.
Amen.
Beware of him.
Yes.
Yes.
Atakufyonza whatever in you, ubaki
Yes.
You have.
mkebe.
Ni ukweli. Yes.
Ubaki mkebe.
Mkembe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa Yakobo after kutembelewa bado alienda kwa Laban. Alipofika kwa Laban, Laban akampokea kwa sababu ni mtoto wa sister yake, na jamani diviner, jamani namuita ni mchawi, anaweza ingia realm of the spirit by back door.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na akagangua Akajua huyu kijana amebarikiwa.
Yes. Yes.
Kenye nimekuwa nikitamani kupokea na ninashindwa, sasa nimepata mtu ambaye ninaweza tumia niyapokee.
Mm. Nimepata. Yes. Yes. Ni ukweli.
Mimi sijui kama wewe unajua, labda hiyo maisha unaishi haikuwa yako.
Yes.
Unaishi kwa sababu hukujielewa.
Mm.
Kuna mtu alikutambua in the realm of the spirit, ambayo ni Laban, akajua umejaa na ujui.
Mm. Spirit. Yeah. Nimejaa na sijui.
We unajiona ya kwamba uko na uoga, uko desperate, hauna shelter, ilhali umejaa zaidi ya hizo vitu.
Hii. Yes. Yes. Sina. Hii. Kweli.
Sasa akijua atakukaribisha karibu, ajifanye kwamba anakupenda, na hakuna upenda na kupenda.
Yes. Mm. Mm. Yes. Hii.
Kenye kiko ndani yako ndiye anataka kuchukua.
Yeah. Yananyonya.
Laban wakati aliangalia kijana akaona amejaa, hakumwambia.
Hakumwambia.
Haleluya.
Amen.
Lakini akajua kijana huyu anaogopa ndugu yake asimmalize, nimetuma amekuja.
Mm.
Kijana huyu sasa ako desperate, ana kitu ya kufanya, ana shelter.
Yes.
So nikimchukua nimweke hapa, nimpatie chakula, patie mahali pa kulala,
Mm. Mm.
nimfunike funike, nitakuwa ninamkula pole pole kama kupe venye inavyokula mnyama.
Yes. Hii. Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Amekuwa kama kupe kwa ng'ombe. Ni panya yenye inakuuma na inakukula, inakuuma na inapuliza, usisikie, usijue.
Amen.
So akamfunika, akamwambia hamna haja utafute kazi ingine, wewe ni mtoto wa sister yangu, wewe kaa na mimi hapa nichungiange kondoo. Haleluya.
Yes.
Na nitakuajiri. Na akaanza kumkula pole pole. Maandiko inasema ya kwamba Laban alikuwa na mifugo chache chache, lakini wakati sasa huyu kijana ameingia, yeye anajiona ako bure, yeye anajiona hana kitu, kumbe yeye ndiye ako na kitu kenye Laban ameng'ang'ana kwa kipindi kirefu hajawahi pata.
Tuchache. Yes. Mm. Yes. Ni ukweli.
Hiyo hali ya Laban na uchawi yake, bado mifugo yake ilikuwa chache chache tu,
Mm. Chache tu.
chache tu, hakuna kizuri, hakuna cha maana sana.
Chache tu. Mm.
Haleluya. Ni mifugo chache tu.
Amen.
Chache.
Sasa wakati ameona Yakobo akajua sasa I will make it.
Oh yes.
I will use this man kuingia realm of the spirit, na kenye iko ndani yake nitakuwa an imposter, ndio zile zinifikie.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Wengi wetu wa Kristo, maisha ambayo tunaishi, hiyo maisha sio yetu, ni baraka zile Mungu aliwacha juu yako ziliibiwa na Laban, we ukabaki ukilia.
Yes. Yes. Sio yetu. Yes. Yes.
Na ukimwona Laban unanimuona ni mtu mzuri mwenye anakusaidia, mwenye anakulipia nyumba, mwenye anakulisha, mwenye anakupatia chakula.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Haujui kwamba wewe ndio sasa daraja ya yeye kupokea ile Mungu aliahidi Ibrahimu.
Mimi. Mm. Amen.
Baraka ni za Mungu.
Ni za Mungu.
Baraka ni za Mungu.
Ni za Mungu.
Yes.
Shetani hana yake.
Hana.
Na Mungu akasema categorically, na ninarudia kwamba in Genesis 12:3 anasema wale watakubariki nitawabariki, watakao kulani nitawalani, na watu wote duniani watabarikiwa kupitia wewe, through your seed.
Yeah. Mm. Mm. Kupitia wewe.
So baraka ni za Mungu.
Ni za Mungu.
Hiyo baraka yote unatamani kizuri ni ya Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu.
Ni ya Mungu. Yes. Yes.
Kwa nini unalia?
Yes.
Unalia because somebody somewhere, a Laban somewhere amedivert hizo vitu, badala ikufikie inafikia yeye, na anajua.
Eh. Ni ukweli. Yes. Eh. Yeah.
Wewe ndio hujui.
Ni ukweli.
Wewe ukiangalia yeye unaona anakusaidia, unaona huyu ni mtu mzuri.
Sana. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na sio hivyo. It is the other way.
Loud.
Ile gari anaendesha, unastahili wewe ndio uendeshe, ni yako na hujui.
Mm. Ni yako.
Hiyo maisha ya kifahari anakaa, yastahili kuwa ni yako na hujui.
Na sijui.
Yeye anakupatia maji ya chupa.
Mm.
That good life, that good marriage, that good business,
Mm. Yes.
Yes.
that good job
Yes.
Yes.
should be yours.
Yes.
Amen.
Lakini iko diverted
Yes.
Yes.
by Laban because you are naive.
Yes.
You do not know yourself.
Mm. Yes.
Amen.
Ninasema from today,
Yes.
Yes.
let us know ourselves.
Ndio.
Yes.
Wacha tujue ya kwamba
Yes.
Ndio.
Baba wetu wa mbinguni
Yes.
Amen.
is the source of every good blessing.
Yes.
Amen.
Amen.
Mm.
Na maandiko inasema katika kitabu cha Methali kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zinaleta utajiri na zina
Kilio.
Kilio.
kilio. Laban akajua Yakobo hajielewi.
Hatielewi.
Hivyo ndio unaonekana hujielewi. You are so naive, hujielewi.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Because hujielewi, they take advantage of you.
Mm.
Laban will always take advantage of you. Why? Haujui, haujielewi.
Amen.
Wewe unaona tu mambo ni kawaida. This is my life. Mimi ni hustler. Who told you you are a hustler?
Mm.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, you become a child of God.
Mm. Yes.
Wakati uliokoka, you became a new creation in Christ Jesus.
Mm. Hey. Yes.
We became co-heirs together with Christ. Tumekuwa warithi pamoja na Kristo ya mambo ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So every good blessing, count it to be yours.
Yes.
Amen.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kenye inakumaliza ni kwamba you have a Laban na Laban anakukula polepole na hujui. Na hata wakati mwingine ukiambiwa Laban ni mbaya, unaweka makasiriko mengi ukisema huyo Laban ndiye anatuma ninavaa, huyo Laban ndio ninalipia nyumba, huyo Laban ndiye alinitafutia kazi kwa chai.
Mm. Mm. Yes.
Hallelujah. Ndiye alinitafutia kazi kwa sukari.
Amen.
Huyo ndiye ameniwekea biashara hapa Kibuye. Unafikiria unasaidiwa, wewe unapatiwa maji ya chupa. Baraka mingi anapata because of you.
Yes.
Amen.
In fact, ukiwachana na yeye ndio utajua atateremuka kuteremuka, atateremuka kuteremuka.
Ni ukweli. Mm.
Amen.
Na because hawezi taka kuteremuka, lazima atakuwa anakupampa, anakuweka venye haujui, anakuweka venye hutaelewa, ndio uzidi kukaa na yeye. You can imagine this man called Jacob amedanganywa, amepatiwa bibi si yake, na bibi huyo amewekwa, ametumikia bibi miaka 7,
Yes.
7.
tena anapatiwa si wake, ndio nini? Azidi kukaa. Tena anaambiwa no problem, hata huyu mwingine nitakupatia. Ndio anataka akae zaidi, azidi kumnyonya pole
Pole pole.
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 Akapatiwa wasichana wawili. Jamaa hataki kupeana nje kwa sababu anajua wale wa nje pengine ataenda kukutana na maskini, umaskini irudi. Huyu ameingia ni tajiri na ni ajui, so nimweke vizuri, afadhali nipatie watoto wangu tajiri, niwe tajiri.
Amen. Tajiri.
Tajiri.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ulisikia wapi mtu ameoa kwa in-law, tena amezaa watoto kwa in-law, watoto 11 na hajatoka bado unasema ati in-law anampenda? Si anamnyonya pole pole. Hivyo ndio unawekangwa na Laban juu ya maisha yako.
Amen.
Umewekwa akili chomi vizuri, watu wanashindwa na huyu jamaa haoni anakuliwa na ule. Wewe unaona uko sawa. Yakobo alikuwa anaona uko sawa, maana angejua hayuko sawa angezidi kukaa na Laban, angemwambia wacha niende, wacha niende.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Niende.
Niende.
Amekaa mpaka amezeeka
Mm.
Amen.
kwa in-law.
In-law.
In-law anamwambia vizuri sana, baada ya miaka mingi nimejua kwa uganguzi kwamba nimebarikiwa na Mungu kwa sababu yako.
Kupitia wewe, kwa sababu yako.
Ni kusema nini? Ni kusema shetani ana yake.
Hana.
Angekuwa na yake, Laban angekuwa amebarikiwa kabisa.
Mm. Kabisa.
Lakini alikuwa tu na tu vitu chache chache. Haleluya.
Amen.
Ana yake.
Hana.
Yakobo nilituma maisha ya Laban ibadilike.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ndiye anamwambia wakati amekaa naye muda mrefu, anajua sasa hata hawezi enda.
Mm. Mm. Hawezi.
Amemshika on all corners.
Mm.
Anamwambia continue to stay.
Yes.
Angeulizwa Yakobo angekufa kwake.
Mm.
Ndiye abarikiwe zaidi zaidi.
Zaidi.
Continue to stay because I've known ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zile tunatakanga na tunashindwa nimezipata kupitia wewe. Wewe Mkristo, wacha nikuambie kuanzia leo.
Yes.
Wakati wote unaomba na unaombewa na pasta wako, baraka za Mungu zinashukanga juu yako.
Yes. Yes.
Kwa sababu wewe ni mwenye haki.
Yes.
Na huyo ni baba yako, wewe ni mrithi pamoja na yeye na Kristo Yesu.
Amen.
Kwa sababu wakati uliokoka, you became a new creation. Hallelujah.
Yes.
So baraka akitoka kwa Mungu, ako na baraka tele, harudishangi kwa store.
Yes.
Zikishashuka, Zimeshuka.
Zimeshuka.
Hapo ndio sasa shetani anaingianga. Wale wanajua kuingia kwa ulimwengu wa roho kama Laban, wanakuchukua.
Yes.
Wanajifanya wanakusaidia. Wacha nilipie mtoto wako karo ya shule. Nimnunulie pampa. Nimsaidie. Hata ukienda kujifungua kuja kwangu, nyumba hii yangu ni kubwa sana.
Sana.
Nitakupatia room moja.
Yes.
Anataka kukaribishe.
Yes.
Ndio ile iko ndani yako.
Anyonye.
Ainyonye.
Yes.
Ainyonye.
Anyonye.
Ukitoka na kupiga teke kama umeisha.
Ukienda. Ukweli.
Wengi wanamalizwa hivyo.
Yes.
Kuanzia leo jitambue.
Jitambue.
You are a child of God.
Yes.
Look unto the cross.
Yes.
Kule msaada wako inatoka.
Inatoka.
Laban asikumalize wewe.
Yes.
Wacha baraka za Mungu zikikuwa released, zikufikie wewe because you are a child of God.
Yes. Yes. Zikufikie. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yes.
Wengi wanamalizwa hivyo. Wacha kuja mtoto wa ndugu shangazi yangu nikutafutie kazi. Kuja ukae na mimi. Ukiingia uliambiwa unapelekwa hata training. Wewe sasa ndio house boy. Wewe ndio housemaid. Peleka watoto wa shuleni asubuhi. Nini? Na ile college nitakupeleka tu bado na changa. Na anakukula pole pole.
Anakukula.
Anakukula pole pole.
Ni ukweli.
Kama utajua na mapema utatoka kama umeisha. Munaona ya kwamba Yakobo ati alitoka amebarikiwa? Hakuna.
Aliisha.
Aliisha.
Amen.
Baraka zote aliwacha kwa Laban. Ile alikuwa nayo ni a sign of blessing. That is why he died. Alikufa kwa nchi ya wenyewe akiwa maskini. Kama angebarikiwa, mbona akaenda kufa kwa nchi ya wenyewe akiwa maskini? Na yeye ndiye alikuwa ako na baraka kushinda hata ndugu yake Esau. Esau hakuna siku ameenda kuhangaika ati anasikia njaa. Yeye imefika mpaka wakati anasikia njaa. Why? Haya, Laban alishaweka link. Baraka zinakuwa released, zinaendea Laban. Baraka zinakuwa released, zinaendea Laban. Yakobo anapatiwa tu only signs of blessing. Wacha nikwambie, from today, wacha kupatiwa signs of blessing.
Yes.
Get the real blessing from God.
Yes.
Because he is your maker and he is your savior.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Chunga Laban ndani ya maisha yako. Wengine uliingia kwa nyumba ya Laban. Nyumba imetengenezwa na misingi ya uchawi. Huko ungekosa pesa. Sasa ukiingia kwa nyumba, shida ndio zinalia kama watoto. Wewe ndio unajua kulia mpaka uchumi venye ni mbaya. Na wengine bado wanaendelea. Unasikia wengine wameongeza magari, wengine wameongeza mashamba, wengine wameenda nje, wengine wanaenda raha Dubai. Wewe hata siku ya Christmas, hata unga ya chapati hauna, na wewe ni mtoto wa Mungu. Jua Laban mwenye anakukulia, piga yeye teke.
Yes.
Baraka za Mungu zikurudie wewe.
Amen.
Zifurike kwako kama radi.
Yes.
Because they are supposed to be yours.
Yes.
Lakini wengi wa watu wanasema, oh, huyo amenisaidia sana. Huyo amenisaidia sana. Kama sio yeye, hata singefika hapa nimefika. Hakuna mwanadamu atakusaidia. Watakupatia maji ya chupa. Maji ya chupa.
Ya chupa.
Usifike mbali. Urudi kwao tena. Na tena na tena.
Na tena.
Na siku ile utakosa kuenda kwao ndio watakasirika, ndio utajua the real men how they behave when umeweka a change of mind. Hallelujah.
Amen.
Yes. Ukiweka tu akili kwamba sasa hutaki kusaidiwa na wao, ndio utawajua. Watakasirika kwa sababu there will be cut off of the blessings of the Lord upon their lives because they're only being blessed through you. Hawawezi pata directly. Baba yao hana kitu.
Hana.
Shetani hana kitu, ndio maana Laban alikuwa tu na Tu baraka chache chache hakuna. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ndiye ako na kitu, lakini wengi wetu tunakosa kukulia baraka ambazo Mungu ameachilia juu yetu because we do not know ourselves.
Yes.
The very more you pray, the very more you ask of God's blessing upon your life. Hivyo ndio zinaachiliwa. Sasa you can imagine, kwa sababu ujielewi, hata wakati ulioomba ulishawachana nayo. Sasa shetani anakuja anachukua hizo mali zote anapelekeanga watu wake, because watu wake wako faithful na wanamfuata. Wewe unakuanga na mchezo mingi. Kanisa haujulikani hata na pasta wako. Unakujaga ukitaka, unaapia ukidisappear. Ulionekana Januari, utaonekana June, utaonekana December. Mungu gani atakubariki? God needs consistency. Hata shetani mwenyewe wale wanamwabudu lazima waende vikao. Saa ya kikao mambo yote inasimama, wanaenda kikao. Wewe siku ya kanisa ndio unaenda matanga, ndio unaenda chama ya wamama. Sasa baraka yako Laban atakukulia tu, na usilaumu Mungu. Wacha kulia kwamba oh, Mungu umenisahau, mpaka unaweka wimbo zingine, najua Bwana haujanisahau, jua Bwana huwezi kuniacha.
Umenisahau. Najua Bwana huwezi kuniacha.
Na nani amesema ati hawezi kakua? Wewe ndio umemuacha, wewe ndio umeenda kwa Laban, wewe ndio hujamuamini yeye. Siku ya kanisa unakuanga wapi? Siku ya Mungu unakuanga wapi? Na kama utakuja kanisani ni technical appearance, ukuje uonekane ulikuweko, but hauji kwa sababu ya kukutana na Mungu mwenye unajua atakubariki. Haleluya.
Amen.
Kama tunakuja tukijua tutakutana na mwenye anatubariki, basi baraka zake zitatufikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Laban aingie in the realm of the spirit, ajaribu kuzidivert, hazitaenda because we know ourselves.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jijue kuanzia leo wewe ni mtoto wa kiufalme na unastahili kuishi kiufalme. Kenya inatuma unahangaika. Jitambue leo, ipige teke. Huyo Laban anakuweka, anakukulia wewe. Kataa yeye, kula shida, muone Mungu, baraka za Mungu zikufikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Wacha kuona ati Laban anakusaidia. Hakuna kenye Laban alisaidia nayo Yakobo. Hakuna.
Hakuna.
Alimsaidia tu na kumkulia. Hata wakati sasa alisema he knew by divination. Akasema name your wages nitakulipa. Yakobo akamwambia usinilipe. Mifugo zile ziko na madoadoa, wacha ziwe zangu, ziwe malipo yangu. Bado alibadilisha hizo baraka mara 10. Huyo ni mtu bado anakuwazia mema. Eh? Huyo ni mtu bado unaona anakusaidia. Akusaidi. Jielewe kuanzia leo. Wacha kukubali Laban amalize maisha yako.
Yes.
God bless you.
Amen.
Nataka kuomba na mtu ambaye anataka kuokoka. Rudia tu nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, Naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na Unioshe kwa damu Ondoa jina langu kitabu cha Andika kwa kitabu cha uzima.
Na unioshe kwa damu yako. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo hii Nimeokoka. Na nimeamini.
Basi umekwisha amini. Taka sasa tuombe pamoja because you've become a child of God. Baraka zikikuwa released haziendi Laban, zinakujia wewe.
Amen.
So let us believe together. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wako mikononi mwako, watembelee dakika hii.
Yes. Yes.
Nyosha mkono wako wenye uwezo juu ya maisha yao.
Yes. Yes.
Baraka ambazo zatoka kwako, wacha zikawashukie.
Yes. Shuka.
Wewe ukawabariki.
Yes.
Wewe ukawapanulie mipaka.
Yes.
Chote chema wacha wakipokee kutoka kwako kuanzia leo.
Yes. In Jesus' name. Yes.
Wanaohitaji kazi, wacha wapokee.
Wapokee. Yes.
Wanaohitaji makao, wacha ukawakabidhi.
Yes. Yes.
Wanaohitaji ndoa, wapatie.
Yes. Wapatie.
Wanahitaji uponyaji, wape leo hii, waponye Bwana,
Yes. Wape.
Ponye.
tokana na magonjwa zote, iwe ni sugu ama sio sugu, magonjwa yote yapone ndani ya maisha yao.
Yes. Yes. Pona. Yes.
Waseme wamekuona.
Yes.
Wanaopingwa na nguvu za giza, Bwana watembelee leo, achilia ukombozi juu ya maisha yao, wafungue leo toka kwa hizo minyororo.
Yes. Yes. Wachilia. Yes. Yes.
Kazi yote ya shetani nimeikataa juu yao, mipango ya giza ninaikemea, maroho ya kuzimu ninayakemea, nguvu zote za uchawi za kina Laban nazikemea juu yao, juu yao, wafunguliwe na wawekwe huru katika
Shindwe. Jesus' name. Yes. Shindwe. Shindwe. Yes. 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 Shindwe. Yes. Juu yao. Wafunguliwe. Yes. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante, maana utawatembelea na utawatendea, maana wewe ni Mungu.
Asante Yesu. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen.
Amen. Amen.
Tutoe matoleo tuweze kuiombea na Mungu atakubariki. Tumia nambari hii wewe uliye nyumbani ama uko kanisani na unatoa kupitia simu 0798 204 814 and God will bless you. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naachilia baraka zako juu ya watoto wako.
Yes. Yes.
Kupitia hiyo toleo, wacha wote wakabarikiwe na wakafunguliwe njia, wakakuone wewe, washuhudie ukuu wako.
Yes. Yes.
In Jesus mighty name I pray.
Amen.
Amen and amen. Sisi ni Jesus Winner Ministry, tuko Kisumu. Ukifika mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 from town ikufikishe mahali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Hapo ndio mwisho wa namba 7. Hapo mwisho wa namba 7, mbele yako kidogo tu hatua chache, kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu siku ya Tuesday na siku ya Wednesday. Hizo ndio ibada za katikati ya wiki. Tumekukaribisha kwa hizo ibada za katikati za wiki ya Tuesday and Wednesday. Ukuje, tunaanza saa 1, by saa 3 tumemaliza, ndio tunawaachilia wale wanaenda shughuli zao ama kazi zao. Na Jumapili pia tuko na ibada moja kuanzia mwendo wa saa 1 kamili mpaka adhuhuri. Tumekukaribisha kwa hiyo ibada, a one all inclusive service. Na ukitutembelea najua tutakuwa baraka kwako na wewe utabarikiwa pia. Sasa tuko YouTube, tuko Facebook, na kama unataka kutu watch through YouTube, subscribe to our channel inaitwa Jesus Winner Ministry Kisumu. Like and even share our videos. Place comments and God will bless you. Pia tuko Facebook as PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Follow us and God will bless you. Pastor Lois ako YouTube, ako Facebook as Lois Ken. Atafollow yeye na Mungu atakutenda mema. Wiki ijayo ako na kipindi cha jamii. So mwendo wa saa 4 usiku on Facebook Live, Lois Ken. Karibu in that program and God will bless you. Tukutane wiki ijayo. Shalom, shalom. God bless you so much.
Pokea sifa zote.